Karibu kwenye TV yako ya kijanja ya GTV ambapo upo na mimi Wallace Mhina. Leo nipo na MR.VISION humu ndani. Kuna vision nyingi za kutosha na vision nyingi zinakuhusu wewe kijana ambaye unatizama GTV. Njoo kwenye show, tunakula break then tukirudi tuko na MR.VISION humu ndani. Hii ndio GTV ya mtu mzima Jeff. Tupo hewani mida na saa hii, nipo na ndugu yangu humu ndani ambaye muda mrefu tulikuwa hatujaonana, lakini back again mimi nimerudi kwenye nchi naye pia karudi kutoka nchini. Ndugu yangu niambie.
Fresh, mambo vipi?
Poa, inakuwaje?
Bomba kabisa.
Safi.
Fresh.
Bwana, tarehe 30 kuna kitu gani kinataka kutokea hapa Tanga?
I say kuna jambo zito sana pale Ze Dreamerz Lounge.
Aha. Kuna nini?
Nataka niende kutoa ule ukimya ya vijana wengi wanasema kwamba wanapenda kuangalia kuiga maendeleo bila kuiga vichocheo vya maendeleo. Ni sawa
Kuiga maendeleo bila kupata vichocheo vya maendeleo.
bila kuangalia vichocheo vya maendeleo. Maana mtu anayeiga maendeleo bila kuiga vichocheo vya maendeleo ni sawa na mtu ambaye anayekimbilia kuvaa shela ama suti kabla hajavaa nepi. Kwa hiyo tarehe 30 naenda kuvunja ukimya kwa vijana. Njoo pale Ze Dreamerz Lounge tarehe 30 saa 10 jioni, basi nitakuwepo pale natoa madini.
Unatoa madini. Hebu tugusie gusie, kuna mada gani ambazo zinazozungumzwa sana?
Okay. Mada ya kwanza nitaenda kuzungumzia masuala ya jinsi ya kuanzisha kipato na kuboresha kipato. Sawa? Na mada nyingine nitaenda kuzungumzia jinsi ya kuimarisha mahusiano na kutakuwa na burudani ya kutosha.
Hiyo tarehe 30 hiyo.
Tarehe 30 kwa sababu kuna watu mbalimbali wataweza kuja kutoka Dar es Salaam, Arusha, wanakuja kumwangalia MR.VISION nini anaenda kufanya.
Tarehe 30 bwana, pale Dreamers Lodge. Usikose wewe Mtanzania au mtu wa Tanga ambaye umekuwa ukimfuatilia sana na kumpenda sana MR.VISION. MR.VISION, labda watu wa Tanga wanajaribu kuuliza kiingilio kitakuwa bei gani na muda wa kuwasili kuingia pale kwenye Dreamers Lodge ni saa ngapi mpaka saa ngapi?
Kiingilio ni shilingi 2000 tu kwa ajili ya kupata kinywaji. Sawa? Shilingi 2000 unapata kinywaji. Baada ya kupata kinywaji unapata madini kutoka kwa MR.VISION, na vile vile kutakuwa na burudani. Kutakuwa na watu wengi, vijana wengi kutoka sehemu mbalimbali. Kwa hiyo tutakuwa tunajumuika pale na vijana wenzetu, tunapeana idea, kwa sababu ukikaa peke yako ukisema kwamba nimeridhika na mawazo niliyokuwa nayo, hapana. Kijana lazima upate mawazo kutoka kwa mtu mwingine ili upate kufanyaje, kusonga mbele.
Neno gani la mwisho ambao ungependa kuambia watu wa Tanga?
Kikubwa zaidi watu wa Tanga na nje ya Tanga, nasema kwamba MR.VISION naenda kutoa password ya jinsi ya kufikia malengo yako. Na kuna madini ambayo naenda kutoa, usikose yani kuja siku ya tarehe 30 pale Ze Dreamerz Lounge. Watu watakuwa wengi, vijana watakuwa wengi kusikiliza MR.VISION nini na kuongea, kwa sababu kutakuwa na burudani mbalimbali. Sawa, njoo tuzungumze, njoo kauli mbiu yangu.
Nami neno la mwisho ambao naweza kukwambia, usiache kuangalia TV yako ya kijanja ya GTV, na sasa hivi ina run sana kwenye social media ya YouTube pale. Wewe njoo chukua bando lako, ingia kwenye YouTube then tafuta GTV uangalie hiki ambacho tumetoka kukifanya muda si mrefu. Mimi naitwa Wallace Mhina, ulikuwa nami mwanzo hadi mwisho show. Mpaka next time, pa pa.